Mkoani Singida ambapo Rais Dr. John Magufuli amewahimiza wananchi kote nchini kuongeza juhudi katika kuchapa kazi kama alivyofanya Bwana Yesu Kristo ili kuongeza kasi ya kukuza uchumi na maendeleo ya nchi. Rais Magufuli ametoa wito huo mkoani Singida mara baada ya kumalizika kwa ibada ya misa ya Krismasi mkoani humo, ambapo pia amewataka wananchi kutumia vizuri mvua chache zinazoendelea kunyesha kuzalisha mazao yanayokomaa haraka ili kuepuka upungufu wa chakula. Tupate taarifa zaidi.
Rais Dr. John Magufuli pamoja na mkewe Mama Janet Magufuli leo wameungana na waumini wa Jimbo Katoliki la Singida katika ibada ya misa ya Christmas iliyofanyika katika Kanisa Kuu la Moyo Mtakatifu wa Yesu mjini Singida na kuongozwa na askofu wa Jimbo Katoliki la Singida Mhashamu Edward Mapunda. Akizungumza mara baada ya kumalizika kwa misa hiyo, Dr. Magufuli amewahimiza Watanzania wote kuongeza juhudi katika kuchapa kazi kama alivyofanya Bwana Yesu Kristo.
Katika kipindi cha maisha yake Yesu Kristo hapa duniani, mbali ya kwamba yeye alizaliwa na mfanyakazi Yosefu Seremala, lakini pia na yeye alishiriki katika kufanya kazi. Basi niwaombe Watanzania wote tuchape kazi kweli kweli, kwa sababu hakuna cha bure.
Rais Magufuli pia amesema kwa kuwa maeneo mengi ya nchi yanaonekana kukabiliwa na uhaba wa mvua, hivyo ni vyema wakatumia vizuri mvua chache zinazoendelea kunyesha kuzalisha mazao yanayokomaa haraka ili kuepuka upungufu wa chakula.
Niwaombe Watanzania wenzangu, kila zinaponyesha hizi mvua chache tuzitumie katika kulima mazao ambayo yatahimili ukame. Na kwa wananchi wa Singida, ninyi ni wakulima wazuri wa mazao ya uwele, mahindi, mtama, alizeti na mazao mengine, vitunguu. Basi tujitahidi mvua zinaponyesha tu tufanye kazi kweli kweli.
Hata hivyo, Rais Dr. Magufuli amewasisitiza wananchi mkoani Singida kuchangamkia fursa ya ujenzi wa viwanda kwa kuzalisha zao la alizeti kwa wingi ili litumike kuzalisha mafuta ya kupikia kwa wingi na kuinua pato la mkulima na taifa kwa ujumla. Katika hatua nyingine, Rais Dr. Magufuli amewatakia heri ya Krismasi waumini wote wa jimbo la Singida na Watanzania wote kwa ujumla na kuwasihi kusherehekea kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo kwa kuendeleza amani na upendo na kuacha vitendo vya kubaguana kwa misingi ya dini, kabila, itikadi na kanda zao.
Yesu alipozaliwa hakuwa Chadema wala hakuwa CCM. Yesu alikuwa wa watu wote. Wakati tunaadhimisha siku hii ya leo ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo na Mwokozi wetu, niwaombe ndugu zangu wa Kristo wa hapa Singida na Watanzania wote, basi Yesu azaliwe mioyoni mwetu ili tuhubiri upendo.
Naye mke wa Rais Mama Janet Magufuli ametoa wito kwa wananchi mkoani Singida na Tanzania kwa ujumla kuendelea na upendo na umoja ili kujenga jamii bora yenye hofu ya Mungu.
Tunasema asante, tunaomba Yesu Kristo aliyezaliwa leo azaliwe mioyoni mwetu. Tunawashukuru sana, tunawatakia Krismasi njema. Asanteni sana.
Nora Uledi, TBC.
Naam, kutoka Singida tunaelekea huko mkoani